Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Chewa wanafunzi wa darasa la sita. Naam, najua ni asubuhi njema hii, kama wasemavyo siku njema huonekana asubuhi. Leo tuangalia nini kwenye ubao? Tuangalia msamiati. Msamiati gani huu? Msamiati wa maagano na maamkizi. Hasa kitamzizi katika maamkizi, licha ya kuwa taangalia muhtasari maagano. Na maagano nini? Tofauti ya maamkizi na maagano. Maamkizi neno amkia, ile hali ya kumsalimia mtu na kumjulia mtu hali. Ukiangalia maamkizi utegemeana, utofautiana kulingana nini? Kulingana wakati salamu yenyewe inapotumika, umri ama hirimu yenyewe, na vile vile ukiangalia jinsi umri unatofautiana, wapo twasema ni mtoto mdogo kwa mtu mkubwa. Hiyo utamsalimiaje? Utamwamkiaje ukimpata? Na utamwambia shikamoo, na atajibu vipi? Marahaba. Ukiangalia salamu yenyewe inatofautiana kulingana umri. Kuna zinatofautiana kulingana na wakati. Kuna salamu za asubuhi. Kama saa hii nilipoingia asubuhi nimemtumia salamu moja gani? Naam, chewa. Jibu la chewa ni chewa. Hii ni salamu ya asubuhi peke yake. Huwezi itumia dhuhuri na huwezi itumia jioni. Saa nyingine asubuhi, tuangalie darasa la 5 na sabalheri. To sabalheri. Sabalheri jibu lake ni haheli, wengine wasema sabanuri. Hiyo salamu za asubuhi huwezi tumia jioni, ila tu ukite mizizi na uweze kuzitumika asubuhi. Salamu nyingine za jioni. Unaposema jioni, tuanzia kutoka saa 10:30, saa 11 hadi saa 1, saa 2. Kwa wakati wote ni wa jioni. Jioni unapomwampata mtu, utamjulia mtu hali vipi? Utamwamkia vipi? Utamwamkia saa moja jioni ni masalheri, au wengine nasema masalheli. Masalheli jibu lake ni haheli. Salamu pia hujibiwa masanuri. Masanuri. Hii ni salamu ya wakati wa jioni, yaani nasema wakati wa magharibi au wakati wa machweo. Asubuhi inaitwa macheo, matrai au mashariki. Wengine nasema riaba. Kuna salamu ya usiku. Usiku usiku unapompata mtu inaingia wakati wa kuagana. Unapomwaga mtu, unapomwaga usiku, unapoenda kulala, utamwaga vipi? Hii si salamu, ni maagano na ni alamsiki. Alamsiki, jibu lake la alamsiki ni na mwanafunzi mabingwa wa Kiswahili, jibu ni Binuru. Jipigeni kofi. Na ukiangalia hiyo ni maagano. Pia naweza mwambia mtu lala unono. Lala unono, atajibu vipi? Ya jaala au majaliwa, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukiangalia, yani unamwaga mtu, unamwaga mtu. Ukiangalia salamu nyingine ama maagano mengine yanatengenezwa kwenye mtihani ni maagano ya bila matarajio ya kumwona mtu tena. Iwapo na matarajio utamwambia kwa heri. Iwapo unamwaga mtu na una matarajio ya kumwona kesho, utamwambia nini? Kwa heri. Na atajibu nini? Kwa heri ya kuonana.
Lakini wapo una matarajio ya kumwona hivi karibuni, utamwambia buriani, na atajibu vipi? Buriani iwe dawa ama buriani dawa. Kuna salamu ambayo inatofautiana kiumri, watoto kwa watoto. Salamu ya watoto kwa watoto. Huwezi mwamkia mtu aliyekuzidi umri? La. Huwezi mwamkia mkongwe? La. Unamwamkia mtoto kwa mtoto, amwambia vipi? Chei chei. Kwa mfano utakumwamkia banati mwenzako hapo mliyeketi kwa mlilika moja, utamwambia chei chei, na atajibu vipi? Ewa. Ewa. Kwa hiyo salamu ya watoto kwa watoto, salamu ya watoto peke yake. Kuna salamu za wakati wowote ule, wakati wowote unaweza mwambia wakati wowote, ajalisha asubuhi, jioni, adhuhuri, arasili. Mojawapo ni je, la utu? Je, la utu? Utamjibu vipi? Sina la utu, sina la utu. Hii ni salamu ya wakati wowote. Salamu nyingine ya wakati wowote, na ameingia ameinua mkono hapo, bingwa huyu. Sema ya wambaje. Wengine sema mwambaje. Mwambaje, wapo ni wengi. Wengine sema hatuna la kuamba, na wako peke yako, sina la kuamba au siambi. Swali lenyewe litainiwa mwaka 2012. Sawa, je, maamkizi gani yaliyopangiliwa?